Unapotaka kufanikiwa kwenye maisha, wakati mwingine issue sio tu kujua unataka kufanya nini, kuna umuhimu pia kujua uwache nini, kwa sababu kwenye kila unachokitaka kuna vitu lazima uviache. Wakati mwingine kinachokwamisha ni kwamba tunatafuta kitu fulani, lakini pia hatuko tayari kuacha kitu fulani. Moja ya gharama ya maisha ni kujua kitu cha kuacha. Kuna vitu vinne ambavyo kama unataka kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako lazima uviache. Cha kwanza, acha kuishi kwa kujipendekeza kwa kila mtu. Yeah, jifunze tu. Acha kuishi kwa kujipendekeza kwa kila mtu. Kwa lugha nyepesi sana, usijipe umuhimu usipo na umuhimu. Unajua, moja ya maumivu makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu ni pale ambapo unajipa nafasi mahali ambako haujapewa nafasi. Unajipa umuhimu mahali ambapo hujapewa umuhimu. Unajiwekeza mahali ambapo ulishafutwa tangu zamani. Sasa sisemi kwamba usiishi na watu vizuri, hapana. Nadhani unanielewa. Namaanisha kuna watu ambao wewe ndani ya moyo wako umewapa nafasi kubwa, lakini wao ndani ya mioyo yao hawajakupa nafasi kubwa kama ulivyowapa wewe. Na siku zote disappointment is a difference between expectation and reality. Kuwa disappointed, kuumizwa ni matokeo ya tofauti iliyopo kati ya matarajio na uhalisia. Unapokuwa na matarajio makubwa juu ya mtu, alafu uhalisia ukawa mdogo, lazima utaumia. Kwa hiyo ili uwe salama katika vitu unatakiwa kuviacha kwenye maisha yako, acha kuishi maisha ya kujipendekeza. Mtu ambaye ameamua kutokupa umuhimu na ameonyesha kwamba hakuhitaji kabisa kwenye maisha yako, jitahidi sana usijilazimishe na kuishi katika fikra ambazo sio halisi. Watu wengi unakuta kinachowaumiza ni kwamba anaishi katika mambo ya kusadikika ambayo hayana uhalisi. Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, usijaji watu kwa kitu anachokisema tu, jaji watu kwa kitu anachokifanya. Yaani mtu akikwambia nakupenda, usiangalie tu maneno aliyoongea, angalia pia na matendo anayoyafanya. Kwa hiyo kitu kimoja hapo cha kuacha, acha kujipa umuhimu mahali ambako hauna umuhimu. Hapana, usifanye hivyo, utaumia siku zote za maisha yako. Cha pili, acha kuishi kwa kulalamika. Wewe unaamka tu asubuhi unalalamika, unalalamikia watu, unalalamikia serikali, unalalamikia wazazi, unalalamikia ndugu, unalalamikia mke, unalalamikia watoto. Watu wanaolalamika kwanza afya zao zinakuwa ni mbaya sana, kwa sababu hisia zao zinakuwa ziko negative. Lakini pia hawezi kufurahia maisha. Unapolalamika huwezi kuwa mtu ambaye unathamini ulicho nacho. Watu wengi wanaolalamika wanashindwa kufurahia walicho nacho, wanashindwa kufurahia walipo. Ndio maana unakuta mtu ambaye analalamika hata apate nini kwenye maisha hawezi kuja kuyafurahia. Maisha sio destination. Maisha ni experience unayoipata kila siku. Yaani huwezi ukasema umeishi baada ya kuja baadaye huo umefanikiwa zaidi. Kila siku ni experience mpya katika maisha yako na unatakiwa uifurahie. Kwa hiyo acha kulalamika. Kama vitu haviko sawa sawa, jiulize nawezaje kuviboresha. Kama watu wanakufanyia vitu ambavyo sio vizuri au vifurahii, jiulize nawezaje kutafuta watu wengine wanaonifurahisha au ninaoishi nao vizuri au ninapuuziaje haya ili niendelee na maisha yangu. Cha tatu, acha kuishi kwa kusubiria mambo yatokee. Fanya mambo yatokee. Kuna watu kila siku wanaishi wakiamini kwamba kuna siku mambo yatabadilika, kuna siku mambo yatakuwa mazuri, kuna siku mambo yatakuja kuwa vile ninavyotaka. Hapana, usiishi kwa kusubiria, ishi kwa kufanya. Jitahidi kwenye maisha yako, ufanye kile unachoona unatakiwa kufanya. Kwa ufurahii maisha yako ya kipato chako, jiulize nifanye nini? Ufurahii maisha yako ya kimahusiano, jiulize nafanyaje mahusiano yangu yawe mazuri. Ufurahii kazi unayofanya, nafanyaje kubadilisha hii kazi? Kila kitu ambacho ukifurahii, tafuta namna ya kufanya jambo. Sio kusema tu kuna siku mambo yatabadilika, kuna siku mambo yatatokea. Hapana, utakuja kuzeeka na utagundua kwamba hujaishi huku duniani, badala yake umesindikiza watu wengine kuishi. Kwa hiyo usisubirie mambo yatokee, fanya mambo yatokee kwenye maisha yako. Cha nne, acha kung'ang'ania watu ambao majira yao yameshapita kwenye maisha yako au wameshafanya uamuzi wa kuondoka kwenye maisha yako. Watu wanakuja kwenye maisha kwa sababu maalum, wanakuja kwenye maisha kwa majira maalum. Using'ang'anie watu ambao tayari muda wao umeshapita. Usiendelee kunung'unika, kusikitika na kutofurahia maisha tu kwa sababu ya mtu mmoja aliondoka. Hapana, jifunze kwamba kuna watu Hata uking'ang'ania namna gani, utafanya kile ulichofanya, lakini kwa sababu wameamua kuondoka, inabidi waondoke. Let them go. Usihangaike nao, anzisha maisha mapya, kwa sababu kitu kingine usichojua ni kwamba kuna wakati unakosa watu wazuri kwenye maisha yako kwa sababu ya kung'ang'ania watu ambao tayari wametakiwa kuondoka au muda wao kuondoka umefika. So, na hii simaanishi tu kwa wenza, namaanisha pia namaanisha sana kwenye maisha yetu ya kila kawaida ya kila siku, marafiki, ndugu. Wakati mwingine unakuta unamng'ang'ania mtu kwa kiwango ambacho wewe unaanza kuteseka. Wakati mwingine sio lazima mgombane, kuna mwingine tu muda wake umefika wa kuondoka kwenye maisha yako umeshafika. Pengine wewe mwenyewe ni shahidi, kuna watu ulisoma nao, kuna watu ulifanya nao kazi zamani, walikuwa marafiki zako, lakini ghafla wamepotea, hamjagombana wala hamjatofautiana, lakini tu ile season maisha yameisha. Ni kama vile ambavyo wewe nikikuuliza mwamvuli wako uliotumia msimu uliopita mvua uko wapi, ukumbuki uko wapi. Wengine ushautupa, wengine hata hujui ulikuwa wapi. Kwa nini? Kwa sababu majira ya mvua ilipoisha na ule mwamvuli ukakuta tena hauna thamani tena. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo kwenye maisha, pengine walikuhitaji kwenye muda fulani, sasa hawakuhitaji, au uliwahitaji, sasa hawahitaji. Sio lazima mgombane, ni season tu za maisha ambazo ziko tayari. Na kama miti kila mwaka itadondosha majani, itaotesha majani mengine, lakini ikidondosha majani haimaanishi yale majani imeyapuuza au hayahitaji tena. Hapana, inamaanisha kwamba anahitaji majani mengine. So you have to be fresh in everything you do. Endelea kujifunza zaidi kupitia Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.